Wamishonari walikuja wakaleta imani ya kigeni. Walihubiri kuhusu Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, ambaye wametuaminisha eti Yesu ni mzungu naye shetani ni Mwafrika. Wakakashifu imani za mababu zetu, walilaani vikali ibada zao, wakakataa kila kitu kuhusu ibada zao. Babu zetu waliwapokea na kuikumbatia imani ya dini ya Kikristo, wakaanza kufuata taratibu zilizoletwa na mtu mweupe. Alituletea majina ya kizungu, akalazimisha waliobatizwa wapewe majina yao. Alilaani majina ya Kiafrika, alisema eti yana laana na mikosi. Ingia makanisani leo hii, ukitaka mwana wako abatizwe lazima awe na jina la kizungu. Huu nao ni uzembe wa kufikiria. Mbona wao hawawapi watoto wao majina yetu wa Afrika? Eti majina Omondi, Wepukhulu, Wakamau, Cheptoo, Nthiani, Mwamburi ni ya ukoo na yamebeba mikosi. Tena babu zetu walikuwa wachawi, hawakumjua Mungu eti waliabudu sanamu, eti walikuwa washamba. Je, kuna mtu mchawi duniani kuliko mtu mweupe? Tunaambiwa tukatae majina yetu ya ukoo makanisani. Tena tunayakataa vikali kwa kupanda mbegu na kuongea kwa ndimi tukipiga miguu chini. Alituaminisha eti jina McDonald, Washington, Billy na Peter ndiyo majina ya baraka. Yaani mzungu alitesa babu zetu akaua wengi. Leo hii eti anatuambia tusiwape watoto wetu majina ya babu zetu, babu na bibi waliotuleta duniani, kutulea kwa maadili, heshima na adabu za Kiafrika, waliotufunza njia ya maisha. Leo hii tumepata elimu ya mtu mweupe, sasa eti tuwakatae babu zetu, eti tuache mila na desturi zetu nzuri. Ukoloni mambo leo. Kupata kazi zangu zote nifuate kwenye YouTube na mitandao yote ya kijamii at Clever Mjomba. Clever Mjomba, bakora ya jamii.